Fadhili zake si kandarasi, yani fadhili zake hazina kipimo, yani fadhili zake hazina kizuizi chochote, yani ni za milele, yani si wiki hii peke yake, si mwezi huu peke yake, si mwaka huu peke yake. Fadhili za Mwenyezi Mungu, huruma zake ni za milele. Unaweza kumtafuta anytime ukampata, unaweza kumlilia anytime na bila shaka akaweza kukujibu. Inapendeza tena sana, lakini taa lazima iwake katika safari. Washa taa, washa taa, taa unawasha siku ya leo ipi? Radio Maisha, hello.
Hello Radio Maisha, habari yako Amani Aila?
Salama sana, habari gani?
Mzuri sana, bila shaka huyu ni Josephat Alima.
Alima, nilikuwa nataka kukwambia hii, mbona sauti naitambua hii toka zamani sana hii.
Wow, hata mimi nafurahia sana kwa sababu pia Mungu ametukutanisha kabisa.
Amen. Haya, washa taa.
Washa taa kwenye kitabu ya Zaburi 53 verse 1 inasema the fool say in his heart there is no God.
Naam.
Yaani wajinga tu ndio wanafikiri ya kwamba wanasema ya kwamba hakuna Mungu.
Naam.
Nikajifunza kwamba sisi Wakristo, watu ambao tunaamini Mungu, tunaamini ya kwamba Mungu ako kwa sababu ya yale ambayo anatutendea, kutupatia uzima na mambo mengi tofauti tofauti.
Alright. Amen.
Barikiwa sana Amani.
Asante, barikiwa zaidi. Radio Maisha, hello.
Yes, Brother Amani.
Habari gani?
Praise God.
Amen. Washa taa. Hello. Okay. Radio Maisha.
Hello, Amani.
Sasa
Ni Menda Agnes kutoka Kitengela.
Melda. Washa taa Melda. Habari asubuhi lakini.
Sasa nawasha na Philippians chapter 4 verse 13.
Naam, apunguza sauti ya redio basi. Hello. Radio Maisha, hello. Umekata simu ama? Radio Maisha, hello. Hello Radio Maisha.
Halo Radio Maisha.
Hey.
Habari ya studio.
Salama, habari gani? Nani mwenzangu?
Huyu ni Aruna Imbai nikiwa Kisumu.
Imbai, washa taa my brother.
Ya, katika kitabu cha Marko Mtakatifu
Naam.
chapter 9 verse 1
Naam.
tunasema, amini amini nawaambia, kuna wale wasimamao hapa ambao hawataonja mauti ila kuona ufalme wa Mungu umerejea kwa nguvu.
Naam. Okay, umeniachia hapo. Radio Maisha, hello.
Hello Radio Maisha.
Ujambo?
Si jambo, huyu ni BENARD Khamati nikiwa maeneo ya Vihiga.
BENARD Khamati mwenyewe my brother. Washa taa, uko poa?
Niko poa kabisa. Marko 10:27.
Naam.
Biblia inasema Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yanawezekana kwa Mungu.
Naam.
Hapa Biblia inatuhimiza kwamba katika maisha yetu unaweza kuwa unapitia changamoto nyingi sana na unakosa mtu wa kuambia, lakini asubuhi ya leo Biblia inatuhimiza kwamba tukaweze kumwambia Yesu au Mwenyezi Mungu, kwa maana kwake yote yanawezekana.
Yes. Asante my brother.
Asante.
All right. Radio Maisha, hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaongea na Fedha Moffat.
Moffat, washa taa my brother.
Wacha mimi nitoke katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 8 ambao unasema heri wenye mioyo safi maana watamuona Mungu.
Naam.
Yaani tukiwa watu wenye kupenda neno la Mungu, tuwe watu wenye kumtumikia Mungu, tutaweza kuona ufalme wake na Mungu mwenyewe ataweza kutubariki na kutujaza na neema zake.
Naam. Haleluya. Asante sana. Washa taa, Radio Maisha. Hello.
Hello. Amani, mambo ya habari ya asubuhi.
Salama sana, habari gani?
Ni nzuri. Naitwa Sylvia kutoka Kipkoimet.
Yes, Sylvia.
Leo nasoma katika kitabu cha Warumi 12:12.
Naam.
Kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu. Neno linatufunza kwamba Tukuwe na matumaini katika Kristo kila wakati.
Naam. Mhm.
Hata katika dhiki tukae tukifurahi tu, tukimwomba Mungu.
Mhm. Haleluya.
Asante.
Asante sana. Mbona mwanibariki hivyo, lakini mbona mwanibariki hivyo? Nashukuru tena sana. Nitakuwa nikirudi na kukumbusha ile swali. Mimi nashangaa kwani limekuwa ngumu namna gani katika Bible Trivia, lakini kwa sasa usicheze bali. Ruth wa Moyo, mambo sawa.